Kuhusu kumngoja Bwana, waiting upon the Lord. When I speak about waiting upon the Lord, majira hufika tukawangoja watu na watu wakatusaidia kwa kitengo chao. Majira mengine hufika tunakuwa tunahitaji msaada, lakini tunaukosa mikononi mwa watu, kwa maana watu tu wadhaifu na pia we are limited. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niruhusu niongee kuhusu kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana. Jambo la kumngoja Bwana si jambo la siku moja, ni jambo la kila wakati. Hata saizi tunamngoja Bwana. Kuna areas that they don't need human help. They need God's intervention. Na ili hali zikabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizo hali, majira mengine na nyakati zingine, inawezekana tukafananisha ya kwamba ni kama ninasubiria ndugu yangu, ni kama ninasubiria pasta. Hapana, kuna majira ya kumngoja Bwana. Hayo majira yakifika, mwenyewe hushuka. The Bible says, wakati wana wa Israeli walikuwa Egypt, wakiwa mateka pale, walilia, na katika dhiki yao na kulia kwao, Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni akaona machozi yao, akasikia kilio chao, na akakumbuka kuna jambo alisema. Akakumbuka agano lake na wana wa Israeli. Hivyo mwenyewe akasema, na nitashuka mimi mwenyewe ili niwaokoe. Watu wa Mungu, kuna majira ambayo hufika, hatuhitaji mwanadamu tena, tunahitaji Mungu ashuke kwetu, tunahitaji Mungu ashuke kwa familia zetu, zile hali ambazo zimekuwa ngumu, zimekuwa za kung'ang'ana, zimekuwa za kilio na machozi. Katika hiyo hali ya dhiki, unamwambia Bwana, na mimi ninakusubiria Mungu wangu, wewe uliye wokovu wangu, uliye mwamba imara wa maisha yangu, ni wewe ambaye ninakungoja. Ni kwa maana kwa wakati wako utashuka. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya Mungu, majira ya Mungu. There are two types of seasons and times, the chronos and the kairos moments. Wakati Mungu mwenyewe anatamani kushuka. Sasa it's not about the calendar of man. Ni kwa wakati wa Mungu anasema leo nimependezwa kushuka kwa Peter. Hakuna wakati ulikuwa umeambia Mungu date 24 ninakungoja kwangu, lakini Mungu anasema na wakati huu sasa nitashuka kwako. Bikira Mariamu alikuwa tu a lady like any other lady, lakini Mungu akasema na kwa majira kama haya siwezi nikaenda kwa Elizabeth, nitashuka kwa Mary. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya Mungu yanapofika, hali zinabadilika. Read with me in the book of Psalm. Psalm 40. Psalm 40. I know it's one of the best psalms. Tumekuwa tukizisoma. Psalm 40. The Bible says, I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand.
He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Men will see and fear the Lord and put their trust in him. Blessed is the one who trusts in the Lord, who does not look to the proud, to those who turn aside to false gods. Many, Lord my God, are the wonders you have done, the things you planned for us. None can compare with you. Bwana Yesu asifiwe. Psalm 40 ni wimbo ambao uliimbwa na Daudi. Verse 1. Daudi anaeleza kisa ambazo anasema na mimi nilimngoja Bwana. Daudi akiwa mfalme anasema mimi I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. Why is the Lord God turning to David? Because of this one thing. Daudi katika dhiki yake hakumngoja Bwana na mwanadamu. Anasema nalimngoja Bwana kwa subira, na yeye akakisikia kilio changu, na hivyo akashuka kwangu. Ulifika wakati Daudi akiwa mfalme anasema na angegeukia watu wengine wa mataifa mengine. Hivi today kama ni Ruto our president, kama ni msaada angeomba Marekani, angeomba kwa another president. Lakini Daudi anasema na mimi nilimungoja Bwana kwa subira. Ni kwa nini Daudi anamungoja Bwana kwa subira? Ni kwa maana yale mambo moyo wake unapitia ni mambo mazito ambaye anayeweza kuyamudu ni Mungu wake peke yake. Ingelikuwa ni mwanadamu angegeukia wanadamu na waambie nimepitia haya mambo, lakini sasa mali Daudi amefika, watu wa Mungu, anasema tu na moyo wangu ulimungoja Bwana, na moyo wangu ulimungoja Bwana kwa subira. Nilikuwa katika dhiki nikitafuta msaada, sijageukia wanadamu, nimemgeukia Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Majira yatafika wapendwa, ambapo tutakuwa katika hali ambayo ni ya utatanishi na kutafuta msaada, lakini katika hali kama hizo, niruhusu nikukumbushe jambo moja: majira yatapita, hali zitabadilika. Katika hiyo hali ni vema kumgeukia Bwana na ukamwambia Jehova, wewe ambaye unayejua siku yangu ya kuzaliwa, ambaye unayejua mapito yangu, ambaye unayeelewa ninachokipitia, ninayakaza macho yangu kwako. Ninapokaza macho kwako, siwezi nikaibika. Majira yatafika wapendwa, tutaangalia watu wa familia, tunapowaangalia watatusaidia leo na kesho yake watachoka, wataanza kuongea. Niruhusu nikukumbushe, badala ya kuangalia wanadamu, it's better we look up to our God where our help comes from. Daudi anasema niliyainua macho yangu milimani nikatafuta msaada wangu utatoka wapi? Au kutoka milimani? Milimani inasipo way, ni kusema na mimi nilijua katika mlima kuna kuomba, lakini panapo na kuomba ninajua jambo moja, msaada wangu utatoka kwa Mungu ambaye anaelewa mapito yangu, anaelewa na familia yangu. Nimekuwa niking'ang'ana ndio, nimekuwa katika vita ndio, lakini sasa ninayakaza macho yangu kwa Bwana ambaye anaweza akabadilisha. Anasema my help comes from the Lord who ambaye alifanya mbingu na nchi. Ni Ambaye alizifanya mbingu na nchi, ana uwezo, anaweza, ananielewa, ananifahamu. Ninachokipitia sasa kimepita msaada wa wanadamu, ambacho ninakipitia kitikwendethea kwa akihitaji mke wangu, kinahitaji Mungu mwenyewe akashuke pale, hali zikabadilike. The Bible says in verse 2, give me verse 2. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet on a rock. The Bible says now, verse 1, Daudi anasema nalimungoja Bwana. And verse 2 inaelezea Daudi alimungoja Bwana akiwa wapi? Alimsubiria Bwana akiwa katika shimo, na sio shimo tu wapendwa, ilikuwa na utelezi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali anasema mimi ninamungoja Bwana, nafsi yangu inasubiria Mungu, nafsi yangu inakungoja kwa subira. Ni kwa maana najua jambo moja, ninapokaza macho yangu kwako huwezi ukaniaibisha. Wanadamu wanaweza kunisaidia, lakini msaada wao ni wa muda mfupi. Wapendwa, listen to me, men of God. Ni heri kama kanisa, ni heri kama wanadamu tukakaza macho yetu kwake ambaye anaweza kututoa. Daudi mahali alipokuwa ameingia, hakuna mwanadamu angemsaidia, na akiwa pale akajua jambo moja, nafsi yangu inamungoja Bwana, nafsi yangu inasubiri Mungu wa wokovu wangu. Wakati ambapo wanadamu wamekosa kunisaidia, nitafanya nini? Akajua jambo moja, msaada wangu ni kwa Jehova. Hivyo akasema, nalimungoja Bwana Mungu wa wokovu wangu kwa subira, naye akasikia, akashuka kwangu. Aliposhuka akanitoa katika shimo, shimo iliyokuwa na matope na utelezi. Na baada ya kumtoa wapendwa, hajamtoa tu, the Bible says, na akasimamisha miguu yangu palipo na mwamba. Praise the Lord. Baada ya Mungu kumtoa katika shimo la utelezi, amemsimamisha palipo na mwamba. Praise the Lord. Mungu wetu wapendwa, si kama mwanadamu ambaye anaweza kukutoa leo na akasema nitamwachilia. Hii ni shimo hii. Mwanadamu atakutoa na kuweka hapa kando, the next minute utajipata katika shimo tena, na aseme nilijua tu undatetheka no niisi onandikumili nisi ndutetheka. Huyo ni mwanadamu, lakini wakati wa Mungu alishuka, alimtoa katika shimo la utelezi, akamsimamisha palipo na mwamba. Hivyo miguu yake ikapata nguvu, miguu yake ikapata uweza wa kuendelea mbele. What I may say, wapendwa, kuna hali ambazo tutapitia katika maisha, lakini kama tutainua macho yetu kwa Jehova Mungu wetu, akitutoa katika ile hali, hatuwezi tukarudi pale. Ametushikilia, ametushika kwa mkono wa uweza, ametushika kwa mkono ulio na nguvu, ametubeba kwa mkono wake. The Bible says, wakati wa wana wa Israeli, Musa akamwambia Bwana, mimi natamani sana nikuone Mungu. Akamwambia Musa, utaniona aje? Na mimi ambaye atakayeniona hawezi akaishi tena. Akamwambia, lakini kando yangu kuna mwamba. Praise the Lord. Kando yangu kuna mwamba. When the Bible is talking about the rock, is talking about Jesus Christ. The Bible says that he is the already laid foundation. Any wise builder will build on that foundation. Bwana Yesu asifiwe. Kama familia zitasimama, they must be built on that foundation. Kama biashara itasimama, ni lazima itajengwa. Kama watoto wetu watasimama, ni lazima watasimama palipo na mwamba. Kuna mambo ambayo tumeng'ang'ana nayo, ni kwa maana bado hayajasimamishwa palipo na mwamba. Kuna kazi ambazo tunatamani kuzifanya hazijaendelea bado, ni kwa maana hazijasimamishwa katika mwamba, wapendwa. Praise the Lord.
Alimsimamisha palipo na mwamba. Ni kwa nini Mungu alimsimamisha hapa? Give me the next verse. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Many will see and fear and put their trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea kuhusu kumungoja Bwana, ambao wanaomungoja Bwana anawatoa katika dhiki yao, na sio dhiki tu, anasema hivi, na ameweka wimbo mpya katika kinywa changu, na ndio sifa ya Mungu wangu. Amenitoa ndio, na sio kunitoa, amenipa na ushuhuda. Nilikuwa mama ambaye nilikuwa ninalia ni kwa ajili ya watoto, nilikuwa mzee ambaye nilikuwa ninalia ni kwa ajili ya kazi. Baada ya Mungu kushuka akanitoa pale, amenipa na ushuhuda. Men of God, thank God on what you are going through. Hiyo ni ushuhuda ambayo Mungu bado anakuandaa. Kuna mapito fulani unasema ndio, na kama Daudi, maisha yangu yamo katika shimo. Ndio mimi kama Daudi, familia yangu iko katika shimo. Kama mtumishi wa Mungu Daudi, kuna kazi ambayo nimetamani kufanya, lakini bado iko katika shimo. Niruhusu nikukumbushe, imekuwa pale ili ukapate wimbo wa sifa, imekuwa pale ukapata na ushuhuda, imekuwa pale ili Mungu akishuka pale ukaseme ya kwamba na si kwa nguvu zangu. The Bible says in Zechariah chapter 4 is not the mighty, oh my God, si kwa nguvu za mwanadamu ambayo yatafanyika, ni kwa uweza wa Mungu. Inauliza, and who are you great mountain before Zerubbabel? Utakuwa kitu bure. Ni kwa nini Zerubbabel ambaye alianzisha hii kazi ataikamilisha? Alikuwa wa kwanza kuwekelea mawe ya kwanza ya mjengo, na kwa mkono wake ataekelea mawe ya mwisho ambacho Jehova ameanzisha kwetu, hapana wa kuzuilia. Inawezekana the process haitakuwa rahisi. Inawezekana the process imekuwa ya kilio, lakini kilio uje usiku wapendwa, asubuhi furaha inapatikana. Inawezekana kwa hali zetu tukajiuliza, na baba yangu, ni mpaka lini nitalia nabii? Ni mpaka lini familia yangu itakuwa na kilio? Niruhusu nikukumbushe, katika hiyo hali Bwana anakutazama, anakuangalia, anaandaa ushuhuda. Kesho yako itakuwa bora, kesho ya familia itakuwa bora. Ni kwa maana Jehova anaposhuka hali zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa katika shimo, na katika shimo akamuinulia Bwana macho yake, akamulilia, E Jehova Mungu wa wokovu wangu, ni lini Jehova utapita kwangu? Mungu akashuka, wapendwa, Mungu akashuka. Ndio maana mwimbaji akasema, ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Ni kwa nini? Yaani maisha yake anayatazama, anajiuliza, Jehova, ni lini nami nitakuona? Marafiki zangu wananisimulia ambavyo umeshuka kwao. Familia zingine zinaimba wimbo wa sifa vile ambavyo ulishuka kwao, na mimi Jehova, ni lini baba yangu utapatikana kwangu? Ni lini Jehova utapatikana kwa watoto wangu? Ni lini Jehova utapatikana kwa kazi yangu? Mtumishi wa Mungu Daudi akiwa katika shimo, si Bwana akamwandalia wimbo? Si hata nasi usiku wa leo tukaandaliwe wimbo wa sifa ambao tutakapowimba mataifa Watamjua Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, majira hufika, majira ya kilio na kujiuliza ni lini daddy utapita kwa familia yangu. Anakuambia mtoto, but you lack testimony of your life. Itakuwa vigumu sana mama kutia familia ingine nguvu na ushuhuda wa familia ingine. Itakuwa vigumu sana, lakini kama ushuhuda wenyewe itatoka kwa kinywa chako kwa familia yako, itakuwa direct testimony. Itatia watu nguvu. Lakini sisi Wakristo tunaogopa mapito, and that's where we are weak. Give me the next verse. Blessed is the man who makes the Lord his trust. When the Bible talks about blessed is the man, simply means happy is the man who makes the Lord his trust. Happy are you whom you trust in the Lord. The Bible says some will trust on the chariots and horses, but we will call on the name of our Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wataangalia farasi na makasha ya vita, lakini sisi tutaliitia jina la Mungu wetu ambaye tukimwita anashuka. Praise the Lord. Who does not look to the proud, to those who turn aside to false gods. Many, Lord my God, are the wonders. None can compare with you. Verse 6, sacrifice and offering you do not desire, but my ears you have opened. Burnt offering and sin offering you do not require. Then I said, here I am, I've come. It is written about me in the scroll. I desire to do your will, my God. Your law is within my heart. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Daudi anasema hivi, Mungu hapendezwi na dhabihu na sadaka, lakini anasema hivi, kwa maana mimi ulinitoa katika shimo, kiu yangu ni kufanya mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. In the book of John 4, John 4, Yesu akiongea na wanafunzi wake, walimletea chakula, akula, wakaanza kujiuliza ni nani ambaye ameuletea chakula? Akawaambia hivi, I have a food that you know not. My food is to do the will of the Father. Bwana Yesu asifiwe. My food is to do the will of the Father. As we wait upon the Lord, men of God, it is good for us to desire to do its will. Mtanielewa, nitarudia tu. It's good to desire to do His will. It's better to do the will of God rather than to offer a sacrifice. Why? He is not pleased by the sacrifice. He is pleased by our hearts. Our hearts. Tusimameni.